Hivyo basi kwa mwaka huu ambayo tarehe 4 ambayo ni kesho siku ya Jumamosi, Taasisi ya Uhandisi Tanzania ikishirikiana na Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB pamoja na Chama cha Wahandisi Washauri Tanzania ASET zinaungana na taasisi hizi nyingine zote nilizozitaja kwa kupitia hayo nani hizo shirikisho la taasisi za kihandisi katika kuadhimisha siku ya uhandisi kwa maendeleo endelevu duniani. Labda tu nirudi kidogo kuangalia chimbuko lake, ni kwamba mwaka 2015 nchi zilizo wanachama Umoja wa Mataifa zilikubaliana ajenda ya maendeleo endelevu na zikaja na malengo 17, mojawapo ikiwepo kuondoa njaa kabisa, kwamba no hunger, ama kuondoa umaskini duniani na nyinginezo. Malengo haya ni 17. Na ukiangalia yale malengo kwa ujumla yake unakuta kwamba yanawiana. Yaani ukitekeleza lengo moja linasaidia kuinua lengo lingine. Lakini ukiangalia kwa undani zaidi, utekelezaji wa malengo yale yanahitaji mikakati ambayo inahusisha uhandisi zaidi. Hivyo basi ilitokea kwamba tarehe 25 Novemba 2019, kutokana na pendekezo la shirikisho la taasisi ya kihandisi duniani, that is the World Federation of Engineering Organization, shirika la Umoja wa Mataifa, yani United Nations Educational Scientific and Cultural Organization UNESCO. Kwanza kabisa shida ni ile kuto kujiamini ambayo inatokana na uoga. Na uoga huo unatokana na shughuli za kila siku ama maisha ambao tunaishi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ile shida inatokea kuanzia kwenye familia na jamii inayozunguka, mtazamo ulivyo. Ukiangalia kwa mfano tumetoka kwenye jamii ambayo ni mfumo dume. Unakuta kwamba kazi nyingine hizi sio za wanawake ama sio za wasichana. Kwa hiyo unaweza kukuta kuanzia nyumbani mtoto wa kike anaambiwa kwamba usifanye hivi. Akianza kushika labda nani hapa, usifanye hivi. Hii sio ya watoto wa kike, ni wa kiume. Kwa hiyo nafikiri hilo chimbuko la kuhamasisha linatakiwa lianzie kwenye familia, kwenye jamii inayozunguka na mpaka kwenye kitaifa. Kwa hiyo inatakiwa juhudi za pamoja ambazo ni shirikishi za kuweza kuhakikisha kwamba kuwahamasisha vijana wetu, na sio wa kike peke yao, hata sasa hivi vijana wa kiume wanahitaji vile vile kuhamasishwa. Ndio maana sasa kwa mfano hii shughuli ya sasa hivi tunaifanya ni kwa ajili kama nilivyosema kwamba tunahitaji kuhamasisha, kwa sababu dunia nzima pamoja hata na Tanzania unakuta kwamba idadi ya wahandisi bado haijafikiwa inayotakiwa. Na ndio sababu tunaona kwamba kuna haja ya kuhamasisha ili vijana wote wa kike na wa kiume. Pozi wasichana bado namba ni ndogo sana. Sababu nikisema nitoe tu mfano, nafikiri wahandisi waliosajiliwa nchini ni kama 35,000, lakini wanawake ambao wamesajiliwa ni kama 4,000, ambao ni asilimia 12, kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukaangalia huo uwiano kwamba bado inatakiwa nani za ziada, juhudi za ziada katika kuhakikisha kwamba hiyo namba inaongezeka. Kwa sababu kwa uhakika kabisa unakuta kwamba population, idadi ya wananchi, kwa mfano nichukulie hata Tanzania, hata ulimwenguni, unakuta kwamba population nusu ya watu ni wanawake. Kwa hiyo ina maana kwamba wana nafasi kubwa sana katika mchango wa kwenye maendeleo. Lakini sasa utakuta kwamba kwenye nafasi hizi ambapo wanatakiwa sasa wachangie, ndio unakuta namba bado hiyo ni ndogo. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima tufanye mchakato ama nguvu za ziada ili kuhakikisha kwamba wasichana na wenyewe wanaingia kwenye fani kama hizi za kiuhandisi, ili na wao mchango wao, kwa sababu wana uwezo. Tuko hapa, mimi ni mwanamke na ni mhandisi.
Na najiamini kabisa kwamba naweza tangia nimeingia kwenye hii fani ya uhandisi.